Yani hii dhambi nishajitahidi kuitoka, lakini imenishinda. Mpaka mtu mmoja ananiambia nimesha mwaidia Allah, nikifanya hii dhambi nitaswaumu siku 3, nishaswaumu mpaka nataka kukonda. Nakumbuka kisa cha mmoja katika ulama wakubwa kweli, nimewahi kukitoa katika madarasa yangu. Alikuwaga alisema kwamba dhambi ya kuteta imetugusa sana. Alimu mkubwa kweli anasema dhambi ya kuteta, kila mtu dhambi ya kuteta hakujikwamua kwayo. Akasema sasa mimi najiwekea nadhiri, nikiwaga na teta nitakuwa na swaumu, ili nikitaka kuteta nikikumbuka swaumu zangu zitanikoromea, nafika naacha. Anasema nimeswaumu mpaka nakonda nageuka mifupa, lakini si iache ile dhambi. Nateta na swaumu, nateta na mpaka nikageuka mifupa. Unajua kuteta kuna wakati inakuwa ni utamu, ubuyu, unaita ubuyu, udoda, mtu anakuja kupaka histori kama ajabu ajabu, unasikia raha, nikupe kifua kipo. Sasa sikia jinsi alivyoiacha hii dhambi ya kuteta, akasema nitaikomesha. Ni kitu gani mwanadamu anakipendaga? Pesa. Akasema naweka nadhiri, nikiteta natoa sadaka ya pesa kadhaa. Sheikh, kila kitaka kuteta akikumbuka ka pesa kake, wala siteti tena. Hii ni moja katika njia nzuri, mwekee nadhiri Allah hiyo dhambi yako. Allah, mimi nikifanya hii dhambi nitatoa kafara, au nikifanya hii dhambi nitatoa 5,000 za marundi, 10,000 za marundi napeleka msikitini. Madeni yatakuwa mengi msikitini mpaka hautaweza kufanya dhambi. Lakini nilichokusudia mimi katika njia sahihi za kutoa, hii ni ngumu, nichukue hizi njia mbili hizi. Hizi njia mbili ni mama wa kutoa dhambi sugu. Ukiziweza ni njia mama wa kutoa dhambi sugu. Njia ya kwanza ndio nzito kuliko ya pili. Fanya mbadala wa hiyo dhambi. Fanya mbadala wa hiyo dhambi, hautarudi kuifanya. Unajua mbadala ni nini? Mathalan kama ni dhambi ya kunywa pombe. Mathalan kama ni dhambi ya kunywa pombe, wewe unajitahidi ile sehemu mwenye kunywa pombe, ile sehemu ya kunywa pombe atumie vinywaji vitamu salama. Atavizoea vile vinywaji salama vitamu, atasahau ile pombe. Kuna watu wanakuambia wala sigara kuiacha ni vigumu. Kuacha sigara ni jambo haliwezekani kabisa. Kuacha mziki ni dhambi haiwezekani kabisa. Yaani nasikia mimi siwezi kuishi bila mziki. Wewe fanya mbadala utaacha, Sheikh. Mbadala ni nini? Mbadala ni wewe kusikia Qur'ani. Mbadala ya habari hizi za mziki ni Qur'ani. Au mfano mtu iko na dhambi ya kuzini, basi mbadala ni kuolewa. Kuolewa itakuisha maadamu unafanya kwa nia ya kuacha. Wewe olewa, utaiacha. Wewe chukua tu kila dhambi, chukua mbadala wake, badili yake. Sababu kila dhambi Allah ameweka badili ya halali, na halali inakuwa ni tamu kuliko ile dhambi. Kisha jambo la pili, jitahidi ujikwamue kwa wale watu ambao wanakusababisha ufanye ile dhambi na zile sehemu zile unafanya ile dhambi. Tengana nao na kwenda mbali nao. Kisha ushinikize na dua. Ushinikize na dua insha Allah kwa mambo mawili, ukichanga matatu, ukichanga na ile la nne na kwa manne, unaweza kujikutana insha Allah biidhnillah umeacha hiyo dhambi. Wallahu a'lam.